Haya mtazamaji, tunaposonga mbele ni kwamba Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR imeitaja waziwazi serikali kama mkiukaji mkuu wa haki za binadamu licha ya kupewa jukumu la kuzilinda na kuonya kuwa muda wa siku 120 uliotengewa kwa jopo la mpango wa kuwalipia fidia wahanga wa machafuko ya maandamano tangu mwaka wa 2017 ni mfupi mno kutoweza kutekeleza taratibu zote hitajika. Ni taarifa yake Victor Ngaruiya, tuipate kwa kina.
Ingawa serikali imesema itawafidia wote waliohangaishwa kwenye machafuko ya maandamano, tume ya KNCHR sasa inasema waziwazi na bila ya kusita kuwa serikali ndiyo inaongoza katika ukiukaji wa haki za binadamu.
The state is also apparently the greatest violator. So greatest violator when it comes to provision of services, greatest violator when it comes to sharing of resources, greatest violator in terms of corruption and all that.
KNCHR kadhalika imeonya kuwa siku 120 zilizotengwa na jopo la fidia na Rais Ruto ni chache mno kuhakikisha mchakato huo ni wa kuaminika.
I mean, there's a lot that needs to be done within the 120 days, so we risk really not getting it right. But I think for the Commission, what we are asking for is we need to broaden this beyond compensation.
Ni katika uzinduzi wa ripoti ya tathmini ya ulinzi wa watetezi wa haki za binadamu nchini ya mwaka wa 2020 hadi mwaka wa 2022 ambapo tume hii imeweka bayana vikwazo katika uhuru wa watetezi na wanaharakati wa haki za binadamu.
The defenders still face threats, intimidation, arbitrary arrest, and in some cases, violence.
Kulingana na ripoti hii, kati ya mwaka wa 2020 hadi mwaka wa 2022, visa vya mauaji ya watetezi wa haki za binadamu vimekuwa 4 mwaka wa 2021 na 3 mwaka uliofuata. Visa vya kutoweka kwa lazima vimekuwa 2 mwaka wa 2020, huku visa vya kukamatwa na kuzuiliwa kiholela na maafisa wa polisi vikiwa 96 mwaka wa 2020, idadi kubwa zaidi katika ripoti hiyo. Hali hiyo ilibadilika kwa ukubwa mwaka jana na mwaka huu. Victor Ngaruiya, NTV.